Ni kufuatia ile video iliyokuwa ikimwonyesha afisa wa jeshi la polisi akiwa anachana mistari ya hip hop kwenye stage kule Shinyanga, na watu wengi wakawa wanatoa comment tofauti tofauti, kwa sababu si kawaida. Hata pia kule Arusha tuliona kuna afisa wa jeshi la polisi alikuwa anatoka barabarani na kuimba masuala ya ajali, ya namna ya kureduce ajali kwa kuchana mistari ya hip hop, na comment zikawa ni nyingi kwamba inawezekana vipi afisa wa jeshi la polisi akawa anachana mistari. Na kufuatia tukio hilo, official Idris Sultani ameweza kudondosha waraka wake au kusema ameweza kutoa maoni yake kupitia waraka, na ninakusomea ndugu mtazamaji ni kwamba hapa anaeleza Idris Sultani kwamba kuna video nimeiona ya polisi anapiga hip hop on stage Shinyanga, nikafurahia sana. Kuna jinsi walikuwepo wamefurahi sana na kuona huyu ni wetu huyu. Hivi upolisi ulianzaje kwani? Labda tukijua hii tunaweza kujua jinsi ya kuwa miongoni mwa majeshi ya polisi bora kabisa duniani. Watu walipoanza kuwa wengi kwenye eneo moja ilipelekea wengine kuwa wadanganyifu kwa kuiba mavuno ya wengine. Baadaye wakaja wezi wakubwa zaidi, wanaiba himaya, wanaiba ardhi fulani na fulani na fulani. Wakasema jamani, sisi hapa ndo tuna nguvu, tunajitolea, tunalinda, ila nyie mnatugawia kidogo kwenye mavuno yenu tuishi. Ikafikia wakati watu wanaiba kwa makundi makubwa bila kuogopa polisi, na polisi wanauawa. Wakasema hapa sasa inabidi tuwe na mapolisi special wa kupiga haya makundi makubwa haya, tuwepe jina wanajeshi kwa dhana hii ya juu juu tu. Unaona jinsi polisi walivyokuwa kiungo kinachopendwa na kuaminika sana, sababu ikiwepo polisi wewe una uhakika wa amani, unaendelea zako na maisha zako. Vitabu vingi vikubwa leo ukisoma vinaongelea ambapo karibia asilimia 95 ni jeshi la ulinzi au wananchi. Ilikuwa mtu anapewa tuzo ya juu kabisa kwa uwezo wake wa kulinda wananchi. Majemedari yalikuwa yanarudi kutoka vitani, yanapokelewa kwa sherehe la maana, nchi nzima inasimama kuipokea miamba imerudi, raha sana. Sasa hivi polisi ni kiungo kilichoingiliwa sana na wasiopenda upolisi. Kila mmoja wetu ana upolisi ambaye ni mshikaji wake, anatamani polisi wote wangekuwa hivyo. Naamini haya maneno polisi mnayoona na mna jambo dogo sana la kufanya, kuchukua imani kamili ya wananchi, kwa sababu nyie ndo amani yetu. Ila tuna hofu sana, yani sana, tukiwaona tu bila hata kuwa na kosa. Kaka kujenga taifa, mshikaji wenu mliyeishi naye sana. Swipe kuona video ya polisi akichana hadharani. Mimi naitwa Brian Hilary, leo kwa nasi kwa update zaidi.